Injo, mambo vipi?
Niko poa kabisa, sijui wewe bwana.
Uko poa eh?
Na niko vizuri kabisa.
Kipaza cha Azam kinasemaje?
Kipo vizuri.
Au sio?
Yes, kipo vizuri.
Injo, ulipata nafasi ya kuwatangazia wa umma watazamaji wa Azam pia na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga Afrika katika michezo muhimu kabisa, kombe la shirikisho na klabu bingwa Afrika. Simba ulianza nao katika kombe la klabu bingwa Afrika, lakini baadaye ukaja ushirikisho. Wakati unatangaza Injo katika mechi zilipigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wewe ipi ilikuwa best match kabisa kwa upande wako?
Best match kwa timu zote mbili au best match kwa huyu, best match kwa huyu au kwa ujumla?
Yani namna ambavyo ulivyotangaza yani.
Of course
Ukianza na Simba,
kwa upande wangu best match ambayo nimetangaza kwenye hatua hii ni Yanga dhidi ya Mazembe. Ilikuwa bonge la mechi kwa upande wangu.
Nazungumzia kwa weekend hii.
Kwa weekend hii. Kwa weekend hii of course ni mechi zote ambazo zilikuwa na trick. Trick ambayo mnyama anahitaji kwenda, Yanga anahitaji kwenda. Kwa hiyo unategemea kuona maandalizi makubwa kutoka kwao, hata kwa mtangazaji pia, kutafuta rekodi tofauti tofauti, kujua ilikuwaje huko nyuma baina ya hizi timu mbili, lakini pia hata katika mchezo wa Yanga. Kwa hiyo mechi zote zilikuwa za juu kwa upande wangu. Mechi ya Simba pengine niseme tu sikutegemea mabao mengi kiasi kile, lakini tension ya mechi ilikuwa kubwa. Horoya ni timu nzuri sana. Horoya ni timu ngumu sana, lakini umeweza kuona Simba alivyoweza kumnyanyasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Horoya huyu huyu Raja alihangaika kumfunga mabao mengi kwake Morocco, alimfunga mabao mawili tu, tena mabao ambayo unaweza kusema ni mistakes za walinzi wa Horoya. Lakini pia uliweza kuona commitment ya kila mchezaji kiwanjani. Kila mchezaji aliwajibika vile ambavyo alipaswa kuwajibika. Yaani mashabiki wanaponungunika wanaijua timu yao. Yaani unajua mashabiki wa Simba wanapolalamika bwana sisi timu si hivi, wanaijua timu yao kwamba uwezo wa mchezaji huyu ni huu, uwezo huyu ni huu, uwezo huyu ni huu. Kwa hiyo wanapocheza chini ya kiwango wanajua. Kwa hiyo ile siku ilikuwa ni siku ambayo kila kitu kwa upande wao kilitiks kwenye box, ni kwamba box hili lilikuwa vizuri, la ulinzi, la viungo, la kushambulia, kila kitu kwao kilikuwa kiko poa na walistahili kupata yale mabao. Unaona kabisa mabao yanapita kwenye njia, wachezaji wanafunga. Lakini kwa upande wa Yanga na Monastir, niseme hii ndio mechi ambayo mimi binafsi nilikuwa na tension kubwa kuliko mechi ya Simba.
Kwa nini? Kwa nini?
Simba si mara ya kwanza kuingia robo, alishaingia robo mara mbili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, aliingia robo mara moja kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo anazo tatu, na ni michezo ambayo unaweza kusema tayari wachezaji wanajua majukumu yao, kipi cha kufanya kiwanjani. Wachezaji ambao wameingia kwenye Simba, kwa hiyo wanaweza pia kuongea na wenzao, kuwapa uzoefu wao kwenye mechi kama hizi. Lakini kwa upande wa ni historia, wameandika historia. Ni mara ya kwanza Yanga anaingia hatua ya robo finali. Inawezekana kungekuwa uliona wakijitoa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuwa katika historia ya kitu kama hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa hiki ni kitu ambacho kinaweza kuishi hata miaka wakati tunaingia robo finali mara ya kwanza, kipa alikuwa Djigui Diarra, namba 2 alikuwa Fana, kila kitu aoni heshima kwao kwanza wameitengeneza, na tension ilikuwa, lakini mashabiki walifanya kazi yao ya msingi kabisa kwa kutoka majumbani kwenda kuisupport timu yao. Kila shabiki alitaka kuwa wa kwanza kwenda kushuhudia historia ambayo timu yake inakwenda kuweka. Ulikuwa unaweza ukaona ari ya wachezaji tangu mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Of course walikuwa superb sana. Ndio maana nimekwambia ndio mchezo ambao ulinipa mimi binafsi tension kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nasubiri kuona kitu gani ambacho kinatokea.
Sawa, Ayubu, labda pengine pesa za mama ndo zimechagiza yote ambayo tumeyaona weekend.
Yeah, inawezekana. Namba moja wa nchi anapokuwa nyuma yenu, maana yake ni kwamba na nyie mnahamasika kwamba anafuatilia kile kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hamtoweza kukaa kinyonge, hamtoweza kukaa kwa kutulia, kwa sababu anahitaji kuona. Kwanza ni suala la kinchi, anahitaji kuona nchi inazungumziwa zaidi. Timu mbili za nchi moja zimekwenda robo finali.
Hivi sasa jaribu kuangalia atmosphere ya mataifa mengine jinsi wanavyozungumza Tanzania. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa na marafiki tofauti tofauti ambao wapo kwenye mipaka ya nje ya Tanzania huko, wanataka kujua, yani wana hamu, mtu anakupigia tell me about Simba, tell me about Yanga, yani tayari yani ile sindano imeingia kwamba.
Iwaingia.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahakikisha kuona kila kitu kinakwenda vizuri, hasa katika sekta ya michezo. Michezo ni sekta ambayo kwa nchi yoyote ni sekta ambayo ina uchumi mkubwa sana. Kodi, kwa sababu wachezaji wanalipa kodi, wachezaji wa kigeni wanalipa kodi, wazawa wanalipa kodi kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu wawekezaji watakuwa wengi, kwa hiyo pia ni kodi zingine ambazo kwa serikali inapata. Kwa hiyo naona kabisa nguvu ambayo imewekwa hivi sasa kwenye kusimamia michezo kwa nchi nzima. Kwa hiyo yeye kuwa nyuma ya hizi mechi na kuwahamasisha Simba na Yanga inawahamasisha pia kwenda kwa wachezaji kuamini kwamba hawako wenyewe katika michezo hii, hata rais yupo nyuma yao.
Kwa kumalizia, Ayubu, kuna kuwaga na kelele wakati mnafanya kazi kama hizi. Ulianza mechi ya Simba, nafikiri itakuwa kelele zilikuja kwa upande wa Yanga Afrika, kiamini wewe pengine uko katika upande wa Simba, lakini pia wapo watakaoamini kwamba upo hivi. Wewe una mudu vipi kuhakikisha kwamba hizi kelele unazizima na unafanya kazi yako kama ambavyo imepangwa unafanya?
Unajua siku ya kwanza nilitangaza mechi ya Simba na Horoya, Simba alifungwa. Kesho yake nikatangaza mechi ya Monastir na Yanga, Yanga akafungwa. Watu walikaa kimya. Ikaja mechi ya pili Simba na Raja hapa da, Simba akafungwa. Same messages zilikuwa nyingi. Ukitangaza wewe mechi zetu tuna gundu, una gundu, achia mic si nini, unaelewa si una gundu bwana ile. Yanga kesho yake wanacheza Jumapili. Nikaweka posta hiyo, mimi ndo mtangazaji. Mtangazaji wewe, tushapigwa mechi na nani? Umetangaza mechi ya Simba kafa ya kwanza, mechi ya pili Simba kafa. Na hii sisi tunakufa. Sio nini, unaelewa pressure ya nje ya uwanja inaweza kusababisha ukashindwa kufanya kitu kizuri. Lakini we kazi yetu unaijua, kazi yetu unasikia inaingilia huku, inatokea huku, as long as unaandaa material yako vizuri, unafanya kazi yako vizuri, hakuna kitu ambacho kitaenda vibaya. Yanga alishinda hapo. Baada ya mechi kila mtu anakuja inbox, kila mtu anakutumia message kwamba umefanya kazi nzuri, umefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwishowe niliacha kazi yangu iongee, ndicho ambacho kipo hivi sasa, na nafikiri nimekuwa mtangazaji wa kwanza bwana kuziona timu za Tanzania zinaenda robo finali mbili, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Na kwako unaichukuliaje?
Nitaenda kuibandika kwenye yani ni kitu ambacho
Taki flame.
sema kungekuwa kuna uwezo wa kuandika sauti, yani unachukua sauti unaibandika kwenye frame hapo unaiandika ukutani. Sauti yangu ningechukua ningeibandika ukutani, sauti ya mechi ya Simba na Horoya, Yanga na Monastir, yani zile mechi zote unazibandika ukutani pale. Mtu akiingia kwako anasikia mimi huyo, uongee unamwambia mimi huyo.
Ni kweli.
Enzi yangu hiyo. Kwa sababu vijana wa baadaye huko wanaona wewe unatia company. Lakini kwa kiasi kikubwa nimefarijika kwa kiasi kikubwa sana.
Asante sana Ayubu.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.